Lwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto amefariki dunia alfajiri ya leo. Na sasa kwenye laini ya simu tunazungumza na mtoto wa mama Lwakatare, Mheshimiwa Muta Lwakatare, akithibitisha kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni kweli.
Ndiyo.
Ni kweli mama alfajiri saa 11 kasoro ndio ameaga dunia.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa sababu hatujawahi kusikia taarifa zozote kwamba alikuwa anaugua?
Alikuwa na matatizo ya pressure, na pressure hiyo na matatizo ya moyo yamechanganyika kwa pamoja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, Mungu mwenyewe ndio kwa mapenzi yake ameamua akampumzishe.
Na labda kwa jana hali yake ilikuwaje na ilibadilika ghafla pengine mpaka kutokea kwa kifo chake?
Mpaka anakwenda mapumziko alikuwa hana hali mbaya sana, na alikuwa anapumua vizuri, aliomba chakula akala, lakini baadaye usiku mkubwa ndo hali ikaja ikabadilika, sasa ikawa mbaya zaidi.
Na amefia wapi, nyumbani ama hospitali?
Hapana, yuko hospitali ya La Benicia.
Hospitali. Na kwa sasa nini kinachoendelea baada ya tukio hilo?
Bado tunasubiri tupate vipimo na tujue. Baada ya hapo sasa tutakaa kama familia, alafu tujue tunafanya kitu gani kama familia kwa pamoja.
Nashukuru na tunawapa pole sana kwa tukio hilo.
Amina, tunashukuru.
Asante sana.
Asante.
Ni sauti ya mtoto wa mama Gertrude Lwakatare, Mheshimiwa Muta Lwakatare, akithibitisha kuhusiana na taarifa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.